Yep, kama wewe ni kijana na upo kwenye mahusiano, yani hapa leo na wahitaji Gen Z. Najua kuna vijana wengi mpo kwenye mahusiano na pengine mnatamani kuwa na familia, lakini ushawahi kujiuliza mziki wa kulea mimba ambayo hukutarajia uko vipi? Twende pamoja. Huyu mama ni dereva taxi, anaishi na mtoto wake mmoja tu, huyu hapa anaitwa Promise. Hapa mama anaosha gari ili aingie kazini. Sasa Promise anamwomba mama yake amsaidie pesa. Mama anamuuliza unataka kiasi gani? Promise anaomba 50,000. 50,000 pesa yote hiyo unataka ukafanyie nini? Sasa Promise anampanga mamake kwamba hiyo pesa ni kwa ajili ya project anafanya huko chuo. Mama anatafakari anasema sawa, ngoja nikakuletee. Promise anafurahi, mara yeye anashangaa fimbo ya mgongo. Leo mchizi kajichanganya. Wewe umezoea kila siku unaomba pesa na hakuna kitu cha maana unaenda kufanya. Project gani hiyo ambayo haiishi? Kila siku unaomba pesa. Promise amezoea kumpiga mizinga mamake. Nakwambia leo mama kachafukwa, anamkimbiza Promise. Mara Promise yeye kampamia dada watu na matunda yake kamwaga. Mama anamwambia kwamba hakikisha nakulipa pesa yako, yani haya matunda aliyomwaga yote ayalipie. Mama ni mbabe huyo, cheki kwanza anavyotembea. Sasa Promise kabakia na msala. Huo ni kama nilikuwa nakimbia utakiwa unipishe. Promise kamwaga matunda ya watu ila yeye ndo anakuwa mkali. Basi dada watu anaamua kuokota matunda yake na msela huyo anasepa. Promise bwana huwa ana pisi yake hii hapa. Ile pesa ambayo alikuwa anamwomba mama yake, Promise alikuwa anataka amletee manzi yake. Binti anamwambia pesa yangu iko wapi? Ah, pesa yako bwana nitakutafutia. Leo nimekosa. Manzi ana mind, anamwambia we kila siku unanipiga swaga. Nikiomba pesa hujawahi kunipa. Binti anachukia, anamwambia sema bwana katafuta wanaume wengine ambao watanipa pesa. Binti kachukia, huyo anaondoka zake na anamwambia jamaa asitafutane. Leo binti anaonekana kumbembeza jamaa, anamwambia kwa umeamua kuniacha kweli? Si ulisema kwamba mimi sina pesa, kwamba kila swaga na kupiga swaga ukaamua kuniacha? Binti anamwambia bwana nisamee, sasa hivi sitakuwa nakuomba pesa kabisa. Promise anacheka, anamwambia wewe usiniombe pesa. Binti anamwambia ndiyo, na kama uniamini basi leo usiku njoo kwangu, nitakupa penzi tena bure. Promise kusikia habari, cheki kwanza anapomtazama, yaani kaisha lainika. Sasa kweli imefika usiku, Promise ananyata. Si unajua anaishi na mama yake, yaani mtoto wa mama huyo katoka nje. Ila anatoka bwana anakutana kale kajirani kao Muna. Kanamwambia mbona usiku usiku unanyata? Jamaa anamnyamazisha, anamwambia hebu usiniite usiku usiku hivyo. Anambia kwa nini? Kwa nini unaniita usiku hivyo? Nataka mamangu amke. Na ole wako mwambie kama nilitoka usiku. Yaani msichana anamuogopa mama yake ile mbaya. Binti anabaki anamshangaa huyu jamaa vipi? Bwana mchizi kama alivyoahidiwa yani. Yaani leo hapa leo anapewa tena bure. Hii zambi tunashare wote, ndio maana nilisema mwanzo nataka Gen Z tu humu ndani. Asubuhi msela anakutana na washikaji zake, wanamwambia say bro una trend TikTok, Insta mpaka YouTube, hadi TzMoviebox kakuposti. Tazama, jamaa kutazama, anakuta connection yake. Yaani kumbe ule usiku binti wakati anampatia yale mahaba, alikuwa kategwa yani. Binti alikuwa anataka avujishe connection. Sasa mchizi anashangaa kujiona huko mtandaoni ana trend vibaya mno. Aamini macho yake. Promise anarudi nyumbani anakuta mama yake kashika simu. Mwanangu karibu. Promise hajiamini kabisa yani. Mama anamwambia kwa mwanangu sasa hivi wewe ni superstar. Ni star una trend sana huko mitandaoni. Shikaji anajua mama kaishaona connection huyu. Mama anavuta panga, anamwambia mtoto wake sasa unasikia mwanangu? Nataka ukate mauno kama ulivyokuwa unakata vile kwenye ile video. Kata vile vile. Ase leo Promise analo, anakata mauno mbele ya mama yake. Umejifunzia wapi? Kata mauno namna hiyo, umejifunzia wapi? Sasa nataka nikate hicho kidudu chako. Nione utakuwa unakataje hayo mauno. Hey, Promise anatolewa nduki. Promise amepoa hapa nje, mara kanapita kale kadada kajirani kake kanaitwa Muna. Kametoka kwenye biashara yake matunda. Sasa jamaa anajongea mdogo mdogo anakafuata. Unajua Promise anapopenda tena wachumba. Kijana wa hovyo. Anafika anakasalimia na unakumbuka mwanzoni walikuwa kama na kaugomvi fulani hivi. Ile siku amemwaga matunda yake. Basi mchiza anamuomba msamaha binti. Anamwambia kwamba msamehe, ilikuwa ni bahati mbaya. Basi wanapiga piga story hapa. Promise anamuuliza Muna, wewe unawezaje kuishi mwenyewe hapa na unajihudumia? Unafanya fanyaje? Binti anamwambia ni kanisa, mimi nasaidiwa na kanisa kwa Sababu mimi hapa ni yatima. Pia binti anasema kama ukitaka pia unaweza ukaja kanisani kwetu, huwa kuna huduma ya maombi. Basi wanakubaliana kwamba wataenda kanisani. Mchizi anakuja kwa mama yake. So unajua jamaa yuko 00, hana kila kitu. Anakuja kumwambia mama yake amsaidie pesa ya nauli ili aende kanisani. Mama anamuuliza, wewe ni kanisani? Kanisani unaenda na nani? Mchizi anamwambia kwamba nenda na jirani yangu kanialika. Kwa sasa hivi ni zamu ya majirani zetu. Umeona huko mtaani hawatoshi, umeamua uhamie kwa majirani. Mama anamwambia yani wewe sitokuwahi kukupa pesa tena. Mchizi anamwambia mama, ni kwa ajili ya kanisa. Basi mama anakubali, anamwambia kwa vile ni kwa ajili ya kanisa na kama kweli utaenda nakupa pesa. Promise alipewa pesa ya nauli na hawa hapo wanaelekea kanisani. Sasa hivi wameshazoeana sana, wamekuwa marafiki kiasi kwamba wanakaa pamoja wanapiga stori. Promise ni kweli anaenda kanisani sasa hivi, lakini sio kwamba ameacha mambo yake. Yaani mchizi bado ni wa moto, yeye na pisi, ni pete na kidole. Sasa wasila yake hapo kwa amekuja kucheza pool table, wanashangaa jamaa yuko na kamazi kengine. Yaani washamchoka jamaa ile mbaya. Juzi tu katoa connection na leo yuko na pisi nyingine. Yaani msela hakomi. Mama leo kakaa na mtoto wake, anamuuliza, Promise, hivi unahitaji kuwa na maisha ya maana kwenye hii dunia? Promise anamwambia ndio mama. Maza anasema, hivi unajua kwamba mimi nilisitisha ndoto zangu ili niweze kukulea wewe? Babako na mimi hapa mamako tuliteseka sana ili kuweza kukulea wewe. Na hii yote ilikuwa ni kwa sababu hatukuwa tayari kuwa na mtoto. Wewe hauna pesa yoyote, hauna kila kitu. Mimi ndo nakulisha na kuvisha, pesa zote mimi ndo nakupa. Ni hewa tu ndo unayo, hauna kila kitu. Na hata pesa nazokupatia hazikai muda mrefu, ushamaliza. Sasa siku ukimpatia msichana yoyote ujauzito, Promise utateseka. Na mimi sitokuwepo kukusaidia. Nitakuangalia unateseka mtoto wangu. Yaani ashamuona kijana wake anaelekea kupotea na anahofia ipo siku atampatia binti wa watu mimba. Kwani mambo anaelewa, ndo kwanza anamzomea. Muna akapigiwa simu na mamake Promise. Mama anamwomba Muna akamsaidie Promise anaumwa, hivyo ampikie chakula na amwangalie hadi atakaporudi. Muna kweli kapika chakula na akamletea, anamlisha Promise. Sasa mwamba sijui ni kweli anaumwa au ni maigizo. Kumbuka hapo wawili tu ndani na Promise hizi ndo vitu anapenda. Promise ni mafia sana, kwani alimchelewesha binti? Chapu mipinduko tu mo ndani. Mama karudi anashangaa Promise ni mzima, yani kapona. Wewe si usema unaumwa? Kwanza umeshakula? Promise anasema ndio, Muna alipika, mimi nikala. Mwamba anajua mwenyewe chakula kipi anaongelea. Mama anasema huyu binti ni malaika, Mungu ambariki. Mama anasema yeye kweli ni malaika kweli kweli. Mama amini kama jamaa kapona. Binti yuko ndani anawaza, yani anajilaumu sana kwa kitu alichokifanya, anajutia. Si unajua tena vitoto vya kilokole, ila ndio hivyo sasa kashajichanganya kwa mafia. Siku zimepita, leo Muna akamuita Promise. Promise anakuja, binti anamwambia kwamba Promise kuna tatizo. Mchizi anamwambia kuna tatizo gani? Binti anamwambia kwamba sijaona siku zangu, zimepitiliza siku nyingi sana. Kwa hiyo nahisi nitakuwa na ujauzito. Mchizi anamwangalia, anacheka, yeye anachukulia utani. Mama anasema tulifanya mara moja tu, hiyo mimba inaingiaje? Binti anamshangaa jamaa, eti kwamba mimba haiwezi kuingia kwa kufanya mara moja. Anambia kwa hiyo mara moja tu hiyo unahisi mimba hizi ikaingia? Promise anafanya utani bwana. Anamwambia binti basi fanya hivi, kama kuna ujauzito kapime. Pima tuone kama kweli una ujauzito. Binti leo kapima bwana. Kuangalia kitu kimo. Binti ana mimba. Haya, baba wa mtoto ndo huyo hapa, kichwa maji. Kwanza yeye mwenyewe kaishachanganyikiwa hapo. Binti akimtazama jamaa ndo baba wa mtoto, yani ndo pressure kwanza inazidi kupanda. Huyu ndo aje baba wa mtoto. Hapo penyewe tu anawaza mama yake atamwambia nini. Leo wako wanabishana, binti anamwambia hivi unawezaje kufikia kitu kama hicho? Mimi siwezi kutoa mtoto wangu. Yaani mchiza anataka binti atoe mimba. Tena anamwambia kabisa, mimi siwezi nikalea huo ujauzito. Siko tayari sasa hivi kuwa na mtoto. Wewe mwenyewe unajua. Binti anamwambia mimi siwezi kuwa mtoto wangu. Jamaa anamwambia utatoa, utatoa, mimi siwezi kulea kabisa. Tena anamwambia yani ufanye haraka utoe ujauzito. Binti kagoma, anamwambia Promise hawezi akatoa ujauzito. Sasa Promise kaja kwa mamake, anamtazama, anataka amueleze kilichotokea ila anashindwa anaanzia wapi. Mamake anamwambia hebu sema. Kuna kitu nataka uniambie. Mchizi kwanza anaanza na kulia, anajitetea. Anamwambia mama, naomba unisamehe, nimempa mtu mimba. Mama anashtuka. Anamuuliza umempa mimba nani? Muna. Mama anasema nilijua tu.
Nilijua sasa ondoka kwenye nyumba yangu. Nishakukataza na nilikuonya. Ondoka, wewe sasa hivi ni mtu mzima. Nenda kajitegemee. Pambana ukalewa ujauzito, ukae na familia yako. Mchizi kusikia hivyo anapiga magoti, anambembeleza mama yake. Ambia mama, siwezi kulea jamani. Wewe mwenyewe unanilea mimi bado, nitafanyaje? Mchizi ni analia. Yaani sasa hivi ndo kashtuka na mama yake alimkataza sana. Mchizi analia, anamvuta mama yake nguo, mama kaisha mind, achekeshi, maza kasepa. Mamba haamini. Asubuhi Promise katupia mizigo yake nje, anagonga gonga mlango, mama yake muonee huruma, lakini wapi? Mbona anamtazama? Anasema sio huyu ndo baba wa mtoto. Inabidi tu amsaidie sasa, wakae pamoja. Muna na Promise sivyo anaamua kuishi pamoja. Mchizi anasema kwa kweli mamangu ndo alikuwa ananisaidia kila kitu. Kwa hiyo mimi hapa sina kila kitu, sina hata 50. Binti anakuwa na huzuni sana. Basi mchizi huyo akaamua kujitambua, anamwambia binti kwamba ngoja nikatafute kazi nifanye, nipambane ili tuweze kumlea mtoto wetu. Asubuhi anaamua kupima upepo kwanza kwa mama yake. Kaja anamsalimia, mama anampandisha na kumshusha. Mama nikameza roho yani, acheki na wowote. Maza ni huyo anasepa bwana. Basi mchizi alivyoona kwa maza hapaingiliki, kaamua kujitambua. Yaani sasa hivi anaingia kitani, anapiga kazi ile mbaya. Kwanza kaanza na matoroli, ni anabeba mizigo bwana. Yaani huwezi amini kwamba huyu ndio yule Promise wa Piskali. Huku tena yupo kwenye ujenzi. Yaani mwamba ni anapiga kila kazi, achagui. Mwanaume kweli baba, achagui jembe. Mchizi anapambana, anarudi kwa manzi yake. Sasa ni anafurahi sasa hivi kidogo anajitegemea. Binti anamwambia nisamee sana, nimekusababishia matatizo yote mimi. Nisingebeba ujauzito sasa hivi ungekuwa bado unaishi kwa mama yako, ungekuwa na furaha. Jamaa anasema mimi sasa hivi na furaha hata kuzidi mwanzoni, mbona? Natafuta pesa yangu kwa ajili yangu mimi, wewe na wewe mtoto wetu aliyeko tumboni. Basi mwamba anaendelea kuchakaa huku kitaani, ni yeye na matoroli mwanzo mwisho, kikubwa pesa ingie. Ase bwana, leo huku nyumbani Muna ana hali mbaya sana. Sasa sijui ni ule uchungu wa ujauzito, lakini miezi bado hajafika. Mchizi anakimbia haraka haraka kwa mama yake, anagonga mlango, mama anafungua. Nani huyo anagonga usiku usiku mlango wangu hivi? Mchizi anamwambia mama, naomba nisaidie. Muna anakufa jamani, nisaidie mchukue tumpeleke hospitalini. Mama anamwangalia kama vile hamjui. Mama anarudi ndani anafunga mlango. Mchizi ndo anajua kumbe hapa kweli niko peke yangu I say. Promise anakimbia chap chap anarudi ndani. Anakuta Muna kwanza kaishazimia. Anaamua kumbeba na anakimbia naye mwenyewe hospitalini. Wamefika bwana hospitalini, daktari anamwambia mke wako yuko salama, lakini ilibaki kidogo ampoteze mtoto na miezi yake ya kujifungua bado, na hii hali imetokana na stress, inaonekana anawaza sana. Kwa hiyo jitahidi umtulize asio na mawazo. Wamerudi nyumbani bwana, mchizi anamwambia mke wake, sasa hivi ni mke wake, maana wameshakaa pamoja muda mrefu. Anamwambia hebu acha kuwa na stress, maisha yatakuwa sawa tu, mimi napambana natafuta pesa. Binti anamwambia mimi nawaza sana kwa sababu naona unateseka na hiyo yote unateseka na mimi ndo nimesababisha. Jamaa anamwambia hujasababisha wewe, pesa itakuwepo tu, tutaipata, ipo, ndio maana napambana, kwa hiyo wewe usijali. Mchizi sasa hivi bwana kama mwanaume kweli yani. Sasa nyie ambao mnawaza sasa hivi kusema kwamba upate mtoto baba, hebu jitazame hapo, utaweza umziki? Mchizi yuko bado kwenye mihangaiko yake, ni yeye na toroli lake bwana kitaa. Sio yule tena wa mwanzoni. Yaani sasa hivi ni mwamba kweli kweli mwanaume. Sasa usiku huu wa leo ile miezi ya kujifungua imefika. Binti uchungu umemshika, analia vibaya. Mchizi anashtuka. He, cheki kwanza hiyo jicho anapomwangalia mke wake. He, anasema mama vipi umekuaje? Binti anamwambia nasikia kabisa huu ni uchungu, nataka kupushi. Mama anasema unataka kupushi? Binti anasema yeye nataka kupushi. Mchizi kwanza ndio huyo anataka kulia. Si unajua tena ndo mara ya kwanza hivyo unakaa na mwanamke alafu ni mjamzito, na anakuambia anataka kujifungua. Hana namna, anajua hata akienda kwa mama yake hawezi kumsaidia. Kwa hiyo anajikokota wenyewe, anamshika bega, anampeleka mdogo mdogo hospitalini. Asubuhi jamaa anakuja anakimbia kwa mama yake, anamwambia mama, mama naomba unisaidie. Mama samahani sana kwa yote niliyofanya, lakini naomba unisaidie. Mbona usiku nilimpeleka hospitalini kwa ajili ya kujifungua, lakini wanahitaji pesa. Yuko hospitalini inahitajika pesa ili aweze kusaidiwa. Yaani bwana ule usiku unajua Muna alipopelekwa hospitalini, unajua ujauzito unachukua muda na ilikuwa ni alfajiri alfajiri. Kwa hiyo imefika mida ya kujifungua hospitalini inahitajika pesa na jamaa hana hata 50. Mama anamwangalia tu jamaa anaamua kusepa zake. Mchizi haamini. Mama ndo ana roho ngumu hivi. Jamaa akachanganyikiwa, anakaa chini yani kichwa ni ya moto. Hizi mimba za bila kujipanga wazee wangu tusizikimbilie. Itakuja zituue. Mama kakunjua nafsi, unajua tena mama ni mama.
Kaja na pesa anampatia jamaa, anamwambia shika hii hapa, lakini nakudai hii pesa lazima uirudishe. Jamaa amini anapiga goti, anakimbia chapu kurudi hospitalini. Kashafika huko kalipia, anasubiria majibu sasa. Daktari anatoka anamwambia hongera sana, mke wako ajifungua na yuko salama yeye na mtoto wake. Jamaa anafurahi ile mbaya. Anamwambia daktari asante sana, nakushukuru sana dokta. Naweza nikaenda nikawatazama? Hapana, subiria baada ya lisali moja ndio utaruhusiwa kwenda kuwaona. Okay sawa daktari, lisali moja, asante sana. Jamaa anafurahi sana yani. Basi anarudi nyumbani anachekelea, anamshukuru Mungu. Anamwambia mama asante sana. Asante sana, ile pesa ulinipatia imemsaidia mke wangu amejifungua. Lakini pia na mtoto wangu wote wako salama. Mama anamtazama tu. Jamaa anajua huyo hamna kitu tena hapa. Anataka kuondoka, mama anamwambia wanaendeleaje? Anasema wanaendelea vizuri na daktari akasema kwamba muda si mrefu ataruhusiwa kuja nyumbani. Mama leo anamwambia kijana wake kwamba nimekusafishia chumba chako, kwa hiyo akija atafikia kwenye chumba chako. Yaani mama akamsamea kijana wake. Samahani sana mtoto wangu, nimekuona ukipambana, umepambana kwa ajili yako wewe na mtoto wako na mke wako. Hakika nimeamini kweli umebadilika na sasa hivi ni mwanaume unaweza hata kujitegemea. Anasema nilifanya yote yale kwa sababu babangu mwenyewe alinifukuza nilipopata ujauzito nikiwa nyumbani. Na mume wangu ambaye ni babako alifariki kutokana na stress na alikuwa na umri mdogo sana. Ila babangu alikataa kutusaidia. Kwa hiyo mimi naona nikikusaidia wewe mwanangu, pengine mke wako na mtoto wako mbeleni mtakuwa na maisha mazuri. Aisee, mama anaumia sana. Mama akikumbuka situation alizopitia yeye anaumia sana. Ndio maana alikuwa anamkataza sana kijana wake asije akacheza mbaya, baba akampiga binti wa watu ujauzito. Basi mama akamsamea kijana wake na kijana anapiga goti na kumkumbatia mama yake. Unajua mama ni mama tu. Mama ni mama, hakuna ambacho hawezi kusamee. Hawa hapo amesharudi nyumbani, katoto ndo wako kenyewe bwana. Na mama mwenyewe anakaimbia imbia kamjukuu kake. Unajua tena mimba ndo yake inachukiwa, ila mtoto ni mapendo, mapendo daima. Basi wameweza kurudi tena na kuwa familia na jamaa na enjoy sana na mke wake. Bwana, huu ndio mwisho wa movie yetu hii hapa kali. Usiache kusubscribe, like na kuweka comment yako hapo chini. Chao.